Yani sikuwa nakaa mtu yani nafaa naweza deal, sikuwa nakaa mature enough ku handle situation kai.
But sasa na wewe pia hiyo time ungejua ball si yako ungenikubali. Babe, si
Unaona venye umenibeba ufala?
Watu wanapita wakiona.
Kwani mimi najali? Unaona mimi ni fala? Boss, acha nifungue gallery.
Mtoto ni wetu.
Wewe na Clement.
Mambo vipi? Kama kawaida, this F001, your number one online channel where we educate, we entertain, and most importantly, we empower, guys. If you're new here, you know we do it. Like, subscribe, and definitely don't forget to share. Anyway, mambo ni mengi, masando machache. It's a fantastic afternoon, quite hot from this part of Nairobi. And if you're joining us for the very first time, feel at home. This is where you learn different things throughout different episodes. It has not been a better one, neither a good one for our gentleman. We are doing this episode barely 2 days to Valentine's, and I believe they were thinking or planning to have the one of the most beautiful Valentines together, but it was quite unfortunate. So you remember previously how we met, it was not a good turnout or what he expected. And I would just want to say sorry for that. And najua tumekuwa tukihave conversation and I thank you for coming kwanza. Ingawaje ilikuwa ngumu kuconvince, but yote tisa, we are men. Kitu ikifanyika lazima to sit down, we see what to do.
True.
We are talking of a situation where there's a kid au mtoto, kuna mtu amebelieve, amegrow akiona kama the dad.
Yeah, true.
We do not know the exact dad until mami atuambie the real truth, but tumekuja hapa tukue open, tuambie your side without lying to us, because at the end of the day kila uongo itakuja tu wazi tu. Vile hizi zote hatukujua na imejulikana. Hii aibu si kitu nzuri for both parties, for you and for I as well, cause kuna pahali watu wamekuaminia, kuna watu wamekuheshimu, kuna watu mmesaidiana nao hapa na pale, hata vile ulikuwa unasema mambo ya ruracio na nini. Ndio maana tumekuja tuongee tu, na maybe kabla hata baby girl azungumze, unaweza tuambia tu historia yako na baby girl imekuwa aje, ulitoa wapi, ulitoana wapi, imekuwaje yenye hujaona red flag hadi leo?
Oh, nikimeet baby girl venye umemuita, hiyo time ilikuwa tu ni ile time naanza maisha, ni ile tu like vitu zako zimeanza kwenda sawa, ndio hujakuwa successful but unaona kuna progress na unaona kuna kitu ina happen. Hata tukipatana nilikuwa naenda job, nilikuwa nimechelewa kiasi, so nilikuwa na rush, nikaingia tu kwa mat mbio mbio, hata sikujua hata analipisha ngapi. Then coincidentally ndio akakaa kando yangu. Ndio sasa ilifika time ya kulipa, nikamuuliza tu, "Excuse madam, amesema fare ni how much?" Ndio story ikaanzia hapo. Then tulikuwa tunaenda ka distance, so tukaendelea kuongea. Kishuka tulikuwa tume exchange numbers, so after hapo tuli keep in touch. Then after maybe a couple of weeks tukaanza kuongea, tukaanza kupatana, ndo tukaona, nikaona like there's something here, nikaona kuna potential, nikaanza interest ikaendelea kugrow. So along the line tuliendelea, so for about 5 months hivi tulikuwa tumeget deep, tulikuwa tumejuana vizuri, ndio alikuja kuniongelesha. So hiyo time tulikuwa tume have weekends hangover, anakuja sometimes kwangu, saa zingine tunapatana huko, but alikama akanikalisha chini akaniambia something has happened, ako na ball. So hiyo time bado, as much as nilikuwa na explore side ya love, bado nilikuwa najaribu kuachieve targets zangu, like nilikuwa focus sana ni kazi cause nataka kujiinua. So venye aliniletea hiyo information, alikuwa pia yeye ako confused. Alikuwa anakaa ni kama ni kitu pia yeye hakuwa ready for, alafu hatukuwa tumejuana for long enough kuplan mtoto. So nikamkalisha chini tu nikamuuliza like anafeel aje. At first alikuwa ish ish about it, but then nikamwambia cause ni mtoto ni wetu and it's something yenye mi sikuwa naona issue na yeye, cause as much as na get kumjua sikuwa naona makosa. So mi nikasema tunaweza jaribu tu, like as much as it was not in the plans, mtoto ameshakuja, hiyo sahani yake yenye tunaambiwa wangu haitakam. Nikamwambia tule. Ndio sasa mtoto akakam, tumelea vizuri, nikaanza ku make plans as a man. Nilikuwa na feel nimechukua msichana, nimemweka kwangu, ako na mtoto.
So na feel weird, tukaanza kuongea plans za kwenda kuona wazazi, ndio hiyo ruracio nilikuwa naongelea. So nikajisukuma tena, like for me hiyo time kila kitu ilikuwa tu ni kujituma. Sikuwa na ile comfort ama ile security ya kusema chukua tufanye. Ilikuwa tu like kama inahitajika nitafigure it out. Sometimes ilikuwa difficult, but unacheki niko sahi niko na wife na mtoi, so me in my mind nilikuwa najua ni lazima ni provide, like ni watu wako under me sasa and hakuna mtu mwingine wataangalia. Mama alikuwa mzuri, like alikuwa ametulia venye tu nilimjua hakuchange, like tuliendelea tu vizuri. So time ya ruracio nikajituma pia, mabeshte wangu walicome through kwanza sana sana, ilikuwa ni kama familia sasa, like nimeenda kupeleka mahari, nimeenda kuongelesha familia, like mabeshte wangu wakanisupport sana, ikakuwa ni kitu kubwa, so like ilikuwa tu kwa memory. So tukarudi home, tumeishi vizuri. Sasa ndio mi nimegrow na Nick nikijua mi ni baba Nick, hadi kila mtu tu hivyo ndo uniita, like hiyo jina kuitwa baba ilikuwa tu inanibamba. So tukaishi fiti. Na sasa ndo hiyo siku ndo kila kitu iliharibika, 'cause apparently mi si baba Nick. Well, sijaambiwa ukweli, ndo maana tuko hapa, but ina feel weird mtu akiniita hivyo, 'cause after kuona hizo messages nilipitia, nakaa tu like sina hiyo peace, like hata wacha story ya relationship peke yake, like huu ni mtu amekuwa jela, like mi nimeishi life yangu nikiogopa vitu kama hizo, so ni msee amekuwa jela, like amekawia that long and then ametoka, so experience amepata huko, huo ni msee yenyewe mi na feel nafaa kuwa cautious. So hadi nikitembea huku nje mi simjui, sijaimuona, niliona tu hizo texts. So mtu ana claim mtoto ni wake, anataka kukuja kuona mtoto wake, so unaona like hainipei peace, na feel tu siko safe. Ndo sasa nilikuwa najaribu kutafuta clarity nijue yenyewe vizuri, yenyewe kusema ukweli mtoi ni wangu ama ni wake. Ndio anasema alirepiwa, well, hiyo bado hatujai clarify. Na feel ni kama hii story like yeye amenikosea, so nikimconfront, hata nikimkalisha chini tuongee, mi nitafeel tu bado ananidanganya. The other person mwenye anaweza clarify hii story ni baba mwenye ana claim ni baba mtoi, Clement. But sasa yenyewe like hata sijui hiyo tunaweza anzia wapi. Mi niko tu mahali tu niko in limbo, like huyu mtu huyu ndo alifanya like alini motivate, like ukiwa unajua unatafutia mtoto, like inakusukuma even zaidi. Like mimi achievements zingine hata sijui kaa ningemake in that time kama singekuwa na hiyo push inanisukuma. But then sasa like saa hii na realize nilikuwa nafanya hizi vitu like for someone mwenye si wangu, alafu nimelea huyu mtu hizo miaka, sasa shindwaje? Like sasa juu nimeona hizo text, like niache kupenda Nick, niache kufeel kama babake, like sijui hata nafaa kufanya nini. So hizo vitu zinakuwa complicated, najaribu venye tutaongea, like na ndo maana hadi ukiniambia nikuje show, like mi na feel tu third party, like 'cause na feel tu mimi akili yangu tu iko overwhelmed na hata sijui ni nini inaendelea. So ndo maana nikakubali, nikasema tuone kama tunaweza ongea, ni venye mama Nick atasema, tujue the way forward. Yeah.
Maybe nikuulize, hizi time zote umeishi, any red flag kama mshaikuwa na issue na mwanaume mwingine ukai?
Sasa hiyo hata ndo ilinishtua, hakujai kuwa na kitu kama hiyo.
Akikwambia kuna mimba, alikuwa na stay kwako ama bado mko?
Hiyo time tulikuwa tunapatana sana, so unapata like maybe over the weekends tukitokea job anaweza kama na show alafu anaenda. So hiyo time hatukuwa tumemake hiyo plan ya kumove in, but ni ile like aliacha toothbrush, alikam tu nini, ikakuwa tu ni home pia. So like on occasion ako hapo, on occasion hayuko hivyo. Yeah, so hiyo time hakukuwa na red flag hata moja, like ilikuwa tu ile mko open, like akienda mahali ananicall tu ananiambia hii ni aje, like nimepata shughuli or naenda hii place na mabeshi wangu, like ilikuwa tu kitu open because hata mimi sikuwa na reason ya kumsuspect. The reason why nilikuwa hivyo confident ni because pia mimi nilikuwa nimecommit, so nilikuwa tu najua like hii ni relationship yenye imeanza vizuri, inaendelea poa, tuko na mtu hii, like job yangu inajipa, wife ametulia, Hakujai kuwa na issues kaa hizo. Hakuwa anapata calls usiku, like tukiingia kwa hao Netflix tuna chill, tunajibamba, tunalea tu mtoi. Yani ilikuwa isha kwa familia.
Asante kwa kukuja na ni situation serious sana. Hata mimi singependa mzee akuache, lakini kitu napenda zaidi ni ukiwa na ukweli na ubayana mbele ya kila mtu. Yote yashafanyika, but tunataka ukweli. What happened between you and the guy? Alikuwa anaitwa na
Clement.
Wewe na Clement. Na usitudanganye, tu explain yetu hata kama inatuuma, at least tujue tunaumwa na ukweli.
Okay. So kuna tukimeet, tulikuwa tu vile amesema, tulikuwa tuna meet frequently, but sasa hiyo time nilikuanga na work as a waitress place fulani. So unajua hizi saa zingine shifts zina change, unaona? Shifts zina change. Ile siku nikakuwa kwa shift ya usiku na nakuanga na msee wa boda wana kama ni usiku sana ananipeleka home, ananipeleka hadi stage place naweza panda mat, unaona. So ile siku msee wa boda hakushika call, na mimi nikakumbuka kuna huyu childhood friend mwenye nimemjua for a long time, anaishi around the area. Nikampigia simu nikamwambia kama anaweza nikujia ni chill kwake hadi the next day ndo nirudi job. Si mi nikaenda. So unajua ilikuwa so confusing, hata mi sikuelewa vitu zili happen. Na unajua ile time nilikuwa in a committed relationship na yeye, hiyo ndo nilikuwa nimejua tutaoana, unaona. Things just happened so fast. I didn't even know.
What happened?
So
Ndio tunataka kujua zaidi.
I think we tuli involve ourselves in tuli have sex, but iko na sikukuwa nime consent to it, so mi nikaitreat as a rape case na nikaenda kumreport. Unaona, after that mi sikuambia babe ati hii na hii imehappen. So hiyo kesi tumekuwa tuna deal nayo hivyo hivyo. Alafu by that time I was already in a committed relationship. After some few weeks nikajua niko na ball, na mi nilijua ball ni ya nani? Ni ya mtu niko na yeye, unaona, ni ya babe. Sasa mi nikanini, nikanyamazia tu hiyo story, sikuwa nataka kumwambia juu hiyo time pia nilikuwa nimempenda. Sasa mi sikuwa nataka kumwambia ati this and this happened, nilikuwa nimeogopa, nilikuwa naona kama naweza heartbreak ama pia anaweza niacha, na mi sikuwa ready for that. So mi nilijua huyu msee akitoka huko jela tanyamaza, juu mi sikujua, nilijua tumekosana na yeye, nimemreport, hiyo kesi imeisha hivyo, ndo akaanza kunitext.
So mtoto ni wa nani in short?
Mtoto anaweza kuwa Clement.
At least ako honest. Mkubwa. Swali kwako basi, usikize tu. Hata mimi nimeshindwa niulize gani.
Sasa nikuulize, like mli have sex ama ukupeana consent? Cause hapo sijaelewa. Ulikuwa mlevi, what happened?
Unajua sasa kama nilikuwa kwake,
So ulifeel obliged to have sex na yeye kwake?
Ningekataa aje?
Kwa hivyo hakukuforce hata ikuwa rape. Yani ilikuwa ni asanti. Umenieka, like umenisave leo sitapanda bike. So na kureward na sex.
Haikuwa hivyo.
Na kuna time zingine ulikuwa unachelewa kukuja. So hata hao wenye walikuwa na host ulikuwa unawapea sex bado?
Kwa tu siku moja.
Na hizo siku zingine, kuna time zingine bado ulikuwa unachelewa unaniambia umehostiwa na beshte yako. So pia ulikuwa una reward hivyo.
Ama ni Clement peke yake?
Hiyo story ili happen tu na Clement.
Na sasa mbona hukuniambia? Yaani hadi mlienda hadi kotini, hadi mtu akafungwa na bado yani hata uniambii.
Mimi nilikuwa nimeogopa. Sio time tulikuwa na plans. Tulikuwa na plans ya ku spend our life together na nilikuwa nimekupenda, ningekuambia aje?
Ah, sema tu ukweli. Kama uliona tu wenyewe kusema ukweli, mimi kuna future, ulini trap. Sema tu ukweli. Hakuna haja useme wewe tulikuwa na future na unajua kuna mtoto wa mtu mwingine. Si tulianza hii relationship na honesty, mbona ukukuja tu uniambie? Unataka kuniambia unaenda kotini, unafanya hizo vitu zote. Yaani ni vitu, yani ulikuwa umezoea yani tu kunidanganya. 'Cause ukienda kotini huko unaniambia unaenda wapi?
Sikuwa nataka
Huko unaamka unaniambia.
Sikuwa nataka uniache.
Eh?
Sikuwa nataka uniache.
Na ungekaa mtu uniambie tu hivyo. Yani sikuwa nakaa mtu yani naweza deal. Sikuwa nakaa mature enough ku handle situation kai.
But sasa na wewe pia hiyo time ungejua ball si yako ungenikubali mimi ningeenda.
Kwa nini si ilikuwa tumeanza relationship? Sasa ni gani like ilikuwa inakaa rahisi hiyo time ukuje tu uniambie. Si tulikuwa hadi hiyo time ndo tumeanza tu kujuana. Ungekuja tu uniambie, alafu ulikuwa unaona zile vitu nilikuwa nafanya nikidhani au mtoto ni wangu. Sasa hizi vitu zote like hii ni story tu unanipigia. Hii ni uongo. Yaani umeshikwa kwa sababu ulikuwa na hizo miaka zote. Hii ni kushikwa, umeshikwa. Sasa like unajaribu kusave face kwa sababu umeshikwa na mtoto si wangu. Sasa bado unataka bado uendelee kunidanganya, niendelee kukaa na tena na huyu mtoto nikijuanga hivi vyote.
Ulikuwa unataka ukweli na nimekuambia ukweli. Ukweli gani ingine unataka?
Kweli.
Mtoto anaweza kuwa ni wa Clement na hiyo nimekuambia.
Kweli umeniambia. Wenyewe kusema ukweli, nilikuwa nataka kujua tu hii ukweli. Juu wenyewe mimi uko na ukweli ingine.
But Haimaanishi ati sasa juu mtoto ni wa Clement na huyu mtoto ndo amekujua wewe. Si amekujua wewe tangu azaliwe.
Sasa itabidi tu venye una face up saa hizi, uende uambie tu mtoto ukweli.
Hapana.
Umwambie yenyewe huyu alikuwa tu mse ali step up, lakini baba yako ametoka jela.
Sasa
Sasa wewe na Clement itabidi tu nyinyi mlee mtoto kwa sababu Clement anataka mtoto wake. Sasa unataka tuanze kujibizania mimi na Clement about mtoto?
Juu kwanza nilikupenda juu uko responsible.
Ah, ulinipenda juu nilikuwa na provide.
Eh.
Ulinipenda juu nilikuwa nataka na step up. Huku unapenda mimi, ulikuwa unapenda kenye nakufanyia. Hii mapenzi haikuwa about mimi, ilikuwa about zile vitu nilikuwa nakufanyia kwa sababu
Si mtu anapenda si mtu anapenda kitu na offer.
Hapana, mapenzi haiwaki hivyo. Na juu hii story, boss, aki asanti.
So hatuta solve hatuta solve hiyo issue.
Itakuwa tu hakuna kitu ya kusolve hapa.
Nikate tu kitu, sisemi kitu saizi.